Unisikilize wewe binti, usijione kana kwamba mjanja sana. Kila mwanaume ashagundua ya kwamba wewe una nyota ya mafanikio. Kwa hiyo wanachukua nyota yako, wanapozini na wewe wanachukua nyota yako ili biashara zao zikaende. Usijione kana kwamba ni wa maana, wanakuhonga fedha nyingi nyingi, ukajiona kana kwamba wewe ndio uluata ni kwenye kijiji. Wanaharibu nyota yako na maisha yako. Shetani hana maana. Tubu, acha dhambi. Tubu, acha uasi.
Amina, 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 amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Shetani hana maana.
Hana maana kabisa.
Hana maana. Mwambie jirani yako shetani hana maana. Yako shetani hana maana.
Shetani hana maana.
Mwangalie, ukiona ajibu kagua mguu, inawezekana amevaa kwato za ng'ombe yupo hapa. Mkague vizuri. Mwambie jirani yako shetani hana maana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unajiona mjanja wewe binti, kwa sababu unatongozwa na kila mtu kwenye kijiji. Sikiliza, wanaondoka na maisha yako, wanaondoka na nyota yako, utabaki kuwa maskini. Wenzako wameamua kutumia ufalme wa giza kuyaharibu maisha yako, kuyaharibu maisha yako. Maisha yako yanaharibika. Unisikilize mpiga pombe, unapiga pombe zinauzika sana, lakini unaharibu ndoa za watu wengi sana, unatia hasara sana, unabomoa nyumba za watu, unaangamiza nyumba za watu sana. Acha, acha, acha. Wenzio wamelala, unapita usiku na wanga, unawakalia na makalio yako, huna adabu. Kuna raha gani? Unajifanya mtaalamu, mtawala wa kijiji. Watu wakitaka wajenge nyumba za bati waje wakuone wewe. Halafu si kazi yako ni kupaa na ungo, wenzako wamelala, wewe ni kuruka na ungo tu. Kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani. Unisikilize, unaotumia ufalme wako vibaya. Lakini wewe nataka nikwambie salama yako ni kumwamini Yesu. Hautaonewa tena, hautakandamizwa tena. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu ana haja na maisha yako. Yesu ana haja na moyo wako. Anataka uyatengeneze maisha yako yaweze kuwa safi, yaweze kuwa bora. Nilikwambia siku ya jana, Mungu anawapenda watu wote, na Mungu anataka afanye makao pamoja na wewe. Na ndio maana ilitabiriwa ya kwamba Yesu atakayezaliwa ataitwa Imanueli. Maana yake Mungu pamoja nasi. Maana yake Mungu anakuja kukaa pamoja na sisi. Mungu mwenyewe mzima mzima anakuja kufanya makao pamoja na sisi. Na mimi jioni ya leo nataka nikwambie, kubali kumwamini Yesu ili afanye makao pamoja na wewe, afanye makao pamoja na wewe. Uwe unakula naye, unamshirikisha haja zako. Unapokwenda shambani, unamwambia Yesu, nakwenda shambani, hizi mbegu nazibariki kwa jina la Yesu, zikalete matokeo. Wanangu wanapokwenda shuleni, na wakabidhi kwako Yesu, ya kwamba akili zao hazitachukuliwa zikatumiwa na watu wengine. Kuna watu wengine wajinga sana, watu wao hawana akili, wananyakua akili za mtoto mwenye akili, wanamletea huyo. Ukiwa ndani ya Yesu atakulinda wewe, shamba lako, nyumba yako, bustani yako, kazi yako na kila kitu ulicho nacho, Yesu atakulinda. Ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu katikati yako, na hii serikali ina nguvu sana kuliko hata ile serikali ambayo inamlinda rais. Serikali ya Mungu kwenye maisha yako ni serikali yenye nguvu. Utawala wa Mungu ni utawala wenye nguvu, ni utawala wenye mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Najua mwaka fulani, miaka 2005, 2006 tuliishi kwenye kijiji kimoja hivi. Babangu akiwa ni mchungaji wa kanisa la Anglikana mahali fulani hivi. Sasa kwenye kile kijiji palikuwa pana mzee mmoja msumbufu sana. Alikuwa anawasumbua sana wachungaji wakiletwa kwenye ile eneo.
Na kuna mchungaji mmoja aliweza kumpoteza mtoto wake, alikufa. Yule mchungaji aliamua kujihamisha kurudi nyumbani kwa kutembea kwa miguu yeye mwenyewe. Mwaka 2005 tukahamia kwenye ile eneo, nimemaliza kidato cha 4. Mwaka 2006 tukahamia kwenye ile eneo. Ghafla tukaanza kuona kwamba tunaugua ugua. Homa hazikati, malaria hayakati, magonjwa mara kwa mara. Tukaanza kumtafuta Mungu kwamba Mungu, kwa nini tunaugua ugua namna hii? Basi Mungu siku moja kwa nimelala, kaniletea jina la mtu mmoja. Akasema huyu mtu huyu ndiye anayewasumbua. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema huyu mtu huyu, hili jina hili ndilo linalosumbua hapa kijijini. Na yule mzee alikuwa na tabia mbaya sana. Kwenye kauko kake, kila mtu aliyekuwa anazaa mtoto wa kwanza ilikuwa ni lazima mtoto wa kwanza afe. Kwa hiyo watu wengi kale ka familia kanakumbuka walikuwa ni eneo lao wanakaa ng'ambo ya mto hivi. Wakaanza kukimbia kule ng'ambo, wanahamia maeneo mengine. Sasa huyu mzee akaanza kusumbua na wachungaji, wakifika pale anasumbua, anawatesa kwa uchawi. Akasema wewe mzee unijui. Tukaingia mbele za Mungu kuomba. Tukamwomba Mungu, tukamwomba Mungu. Tukasema sasa huyu mzee lazima akiona cha mtema kuni. Siku moja katika ulimwengu wa roho akaja shambani, kuna shamba fulani nilikuwa nimelima na viazi. Akaja shambani akiwa uchi. Nakumbuka nilichukuliwa kwenye ile nikaenda kwenye ile shamba. Nilimpiga yule mzee, bahati mbaya alikuwa ni mlemavu. Alipigwa katika ulimwengu wa roho na mwana akakimbia huko anachechemea akaondoka. Unisikilize, tangu siku ile yule mzee nilikuwa nikikutana naye njiani, mimi nikiwa hapa yeye yupo kule, anatangulia kunisalimia yeye kabla hatujapishana naye. Nikasema nimekunyosha. Tangu wakati huo hatukuugua tena. Hatukuugua tena. Hatukuugua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua huyu Yesu akiingia kama mfalme wako unatamba. Nilikuwa nikisimama kanisani kuhubiri, yule mzee alikuwa akai, alikuwa anaondoka anarudi nyumbani. Maana yake kila kitu kitamka kwake yeye ni moto. Nikihubiri kwake yeye ni moto. Nilikuwa nikienda hata msibani nikahubiri msibani, yule mzee alikuwa anakimbia, hayuko tayari kuvumilia. Sikiliza, ukitembea na Mungu wewe ni moto ulao, ni moto ulao, wewe ni moto ulao. Ufalme wa Mungu ukikaa kwako unakufanya kuwa moto ulao. Unapotembea njiani, hata kama njia nzima imejaa majini, hayo majini yenyewe yatakusindikiza, utafika salama. Atasema msimguse huyu, msimguse huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Tafuta kuwa na Mungu. Unajua ukiwa mfalme una nguvu za Mungu. Yaani hata wachawi wanaweza kukaa vikao wakasema jamani yule fulani yule tusimguse, hapo anakuja kukwambia bwana tumeshaambizana kule, hakuna atakaye kuja kukusumbua. Hakuna atakaye kuja kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kumwamini Yesu atengeneze maisha yako, akufanye kiumbe kipya, aruhusu utawala wake ukae ndani yako. Utembee na nguvu za Mungu, utembee na nguvu za Mungu. Mabadiliko utaanza kuyaona. Ninyi si mashahidi? Wengine kwenye ndoa wanaachika, kila wakiolewa wana nyota za kuolewa, lakini wana nyota mbaya pia za kuachika. Wanaolewa vizuri, wanaachika. Ufalme wa Mungu umeondoka hapo. Iko shida. Tubu, iamini Injili, utapokea msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi. Serikali ya Mungu itakaa ndani yako. Utakuwa ufalme, utakuwa kuhani, nawe utamiliki juu ya nchi, nawe utatawala juu ya nchi. Kubali jioni ya leo kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya. Simama pale ulipo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu wetu
Unipendo,
Mungu ni pendo, Mungu ni Shetani, nalipotea potea katika dhambi nikawa
Mtumwa wa shetani.
Osikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, pendo apenda watu, Mungu wetu. Akaja Yesu. Ninaomba tuanze kusogea katikati hapa. Tulioko kule ng'ambo, karibuni tuombe kwa ajili yenu. Tusogee hapa. Tusogee, tusogee, tuwe karibu hapa. Akaja Yesu. Yesu. Yeye. Osikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo. Hebu mpigie Yesu makofi yako. Haleluya. Pendo apenda Mungu wetu. Osikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Pendo apenda Mungu wetu. Sababu hiyo, sababu hiyo namtumikia, namsifu siku zote. Sababu hiyo, sababu hiyo namtumikia, namsifu. Osikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, ananipenda. Haleluya. Pendo Mungu wetu. Osikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Pendo Mungu wetu.
Apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Funika macho yako tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Umetupa jioni iliyo nzuri. Umetupa kulisikia neno lako. Umetupa kuelewa mapenzi yako na makusudi yako. Umetupa kuelewa upendo wako. Ni kwa namna gani unatupenda. Ninakushukuru kwa habari njema iliyohubiriwa. Ninakushukuru kwa ajili ya kila sikio lilosikia habari hizi. Kile ulichotutuma tuseme tumesema. Tunaomba uguse moyo kila mmoja mmoja. Mwenye kuchukua hatua aweze kuchukua hatua. Akuamini wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika jina la Yesu. Kiwa katika hali ya kufunika macho yako, kama kuna mtu umegundua ya kwamba ndani yake kwa kweli ufalme wa Mungu hamna uzima, anakubali, anataka ufalme wa Mungu uingie kwenye maisha yake kama ambavyo nimetoka kulifafanua neno. Unataka Mungu akae pamoja na wewe. Naomba unyoshe mkono wako pale ulipo tuweze kuomba kwa ajili yako. Kama yupo unataka ufalme wa Mungu ukae kwenye maisha yake, nyosha mkono pale ulipo. Watu ukiwa ng'ambo ya barabara huko unanisikia, unahitaji kupatana na Kristo, nyosha mkono wako pale ulipo. Unahitaji kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Wala usione aibu, usisite. Nyosha mkono wako tu tuweze kuomba kwa ajili yako. Wala usimuonee aibu mtu yeyote.